Mambo vipi trader? So leo nimeona vyema kuonyesha hii chart ya volatility ya 10, namna ambavyo naweza nikaiwekea analysis katika invalidation, kudetermine trend, lakini pia katika Fibonacci retracement. Kama vile ambavyo nilikuwa naonyesha video za mwanzo naweza kurepresent Fibonacci retracement. Leo nataka niangalie vitu vyote kwa pamoja, Fibonacci retracement na invalidation, ambapo ndani yake kuna kitu kikubwa kinacho guide ambacho ni trend. So kwa hivi karibuni tunaona kwamba trend ya soko letu imekuwa ni trend iliyobadilika kutokana na factors nyingi ambazo zinakuwepo sokoni, lakini kwa trader nini ambacho kitamsaidia, criteria ambazo zinaweza zikamsaidia yeye kujua kwamba market trend imebadilika na anaweza vipi sasa akaifanya trading yake kuwa ni ya ujasiri na kuwa na faida tu bila kuwa na hasara, au hasara kuwa kidogo na faida kuwa kubwa, ili neti aweze kufunga na profit, apate net profit. So vitu ambavyo tunaweza tukaviangalia sasa moja kwa moja siku ya leo katika kuiangalia trend, tutakachokuja kukiangalia hapa ni jinsi structure ambavyo zimekaa, na hii hapa tunafunga hapa tukiwa na broken structure here. So this is a broken structure, na tunaiona baada ya kuwa imevunja structure vice versa, and therefore baadaye sasa hii trend ya market yangu ilivyokuja kuvunja hapa, ndipo ninaanza kuangalia mimi kujua moja kwa moja ninaweza nikatake vipi opportunity za kuweza kuanza kubuy. Sasa angalia jinsi ambavyo candle imekaa hapa, kuna candle closure, kuna this candle hapa, hii candle ndio ambayo imeweza kuclose hapa, na baada ya hii candle hapa kuwa imeweza kuclose above ya hii structure, sasa ndipo ambapo ninaanza kuangalia sasa namna ya kuingia sokoni kwa kutumia invalidation, na invalidation ambayo nitaiangalia hapa ni ile ambayo itakuwa drawn kwenye structure. So kwa kuangalia structure hapa ni aina gani ya invalidation ambayo ninaweza nikaingia nayo sokoni. So invalidation type tulionayo hapa, kuna hii normal invalidation point ambayo nikiweka a line chart ndio tunaweza tukaona vizuri. So baada ya kuwa na BMS hapa, naweza kuona kwenye line chart, baada ya kutengeneza BMS tunategemea kwamba irudi kwenye normal invalidation, ambapo stop loss tunaidraw mwisho wa stick za normal invalidation. Sasa moja kwa moja kuna hizi stick hapa, okay, ambapo tumeweza kuidraw kama stop loss, na market ilipokuja moja kwa moja ikawa imeweza kupitiliza. Sasa kitu cha pili ambacho kipo sokoni hapa kilikuwa ni structural test, na structural test tumeweza kuiona kwamba ita play part. Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari market hapa ilikuwa imeshafanyaje? Ilikuwa imeshavunja market, ilikuwa imeshatengeneza BMS hapa kwenye hii point. Sasa baada ya kutengeneza BMS, by any means market lazima ifanye kufanyaje? Kubuy. Kama imeingia hapa na imekataa, moja tutaisubiri mpaka kwenye structural test, na baada ya kuingia kwenye structural test, maana yake ndipo ambapo itaanza kufanyaje? Itaanza kubuy. Na sasa ukiangalia vizuri kwa makini hapa unaweza kuona ya kwamba market kweli stick hizi zilisogea mpaka kwenye structural test zikaingia. Na maana kama mimi nimeweza kuingia kwenye market nikiwa na mtaji mzuri, stop loss yangu mimi na draw moja kwa moja mpaka mwisho wa hizi stick hapa, na ndivyo market ilivyoendelea baada ya kuwa imeshaingia hapa. Na kama ni normal invalidation point, ngoja nichore vizuri hapa trade. Sasa nilichokuwa nazungumza ni hiki kwamba nimeingia katika hii point, naona hii rangi ya hii graph hapa, maana yake ni rangi ya hii tool ambayo nimedraw hapa, maana yake ni kwamba stop loss yangu mimi ningeweka hapa, market yangu kama imeingia kwenye normal invalidation na imepush hapa mpaka kuja huku, na najua tu moja kwa moja haiwezi kavuka hizi candlestick kwa sababu tayari kuna BOS juu imesha break na imenitengenezea trend yangu. Nikianalyze naona kabisa moja kwa moja tayari imeshafanyeje, imeshavuka hii broken structure, na hivyo najua tu tayari lazima ibuy by any means. Na hivyo sasa unaweza kuona kwamba market yangu imeingia hapa, unaona stop loss yangu haijaweza kuitoa na move inaendelea kama hivi.
Unaona sasa hii ni invalidation, naifundisha invalidation, lakini nyingine ambayo huwa ninaifundisha na inaweza kuonekana haitupi pressure sana sokoni, huwa tunatumia Fibonacci retracement, lakini kitu hiki kinanihakikishia kwamba hii push yangu au hii aina structure yangu tayari ni aina structure ambayo ina nini, ina buy, kwa sababu ya tayari tumesha analyze na broken structure hapo na imeingia kwenye normal invalidation here na market inaendelea. So nionyeshe sasa jinsi ambavyo ningefanya kwa Fibonacci retracement. So kitu ambacho ninakizingatia ninapokuwa ninaangalia Fibonacci retracement, huwa kwanza ninatafuta candles ambazo ni za siku. So nitaiweka chati yangu kwenye masaa 24 kuonyesha kwamba ni siku, alafu nitakuja kuangalia katika siku ya leo, hii ndo candle yake, unaona, na katika siku iliyopita hii ndo candle yake, unaona. Nataka nitumie tu hizi mbili ili kuonyesha vizuri hapa. Sasa namna ambavyo ninaweza nikaifanya trade yangu kupitia hizi candle mbili hapa. Kumbuka nimeisha kuonyesha moja kwa moja, tulikuwa tunaangalia kwenye validation nini kimetokea sokoni, tulikuwa tunaangalia hapa. So kwenye siku sasa, mi tayari validation imeshaingia, market ina buy tu, haionyeshi invalidation point nyingine kuweza normal, new au whatever. So ninaweza nikaingiaje sokoni sasa? Siku ya leo imefunguka hapa moja kwa moja, na deep down into small time frame, nashuka mpaka kwenye small time frame. Hapa ni masaa 4, si ndio? Kwa hiyo tunashuka mpaka kwenye masaa, tunatafuta kitu ambacho kitatupa kuonyesha tunatumia tool ya Fibonacci retracement. So nikishuka kwenye 1 hour nitaangalia this point kuanzia hapa. Kwenye 1 hour hapa nitakuja kuangalia kitu kwamba kuna nini sokoni. Market yangu imefunguka, hii ndio market imefunguka hapa. Kwenye 1 hour naangalia, naona hapana. 1 hour sioni bado, sioni kama ninaweza nikapata entry ya kubuy. Kumbuka hapa imeanza kubuy, this is candle for 1 hour. Kwa hiyo this is 1 hour, sioni bado tokeo, unaona. Kwa hiyo tena hapa ni 1 hour, bado sioni tokeo. Maana yake nini? Maana yake natamani kuona point ambayo naweza nikaingia kwenye trade. So nitaangalia kwenye 30 minutes time frame. Kwenye 30 minutes time frame bado kuna usumbufu, and therefore nita deep down taratibu kwenye hizi ndogo ndogo huku, naona kwenye time frame ndogo ndogo. So kwenye hizi time frame ndogo ndogo nakuja kugundua kuna viji structures ambavyo kwa sababu hii ni market ambayo huwa inafunguka usiku alfajiri kuja mpaka asubuhi, moja kwa moja huwa tunaizingatia kutrade kwa wafanyakazi, maana yake kufikia saa 2 au ametoka kwenye trade na ana profit. Sasa ukiangalia hii gap ya kutoka hapa mpaka kufika hapa, maana yake mimi natamani inapokuwa inafunguka tu tayari napata position, kwa sababu nikikaa muda mrefu sijapata position ya kutrade moja kwa moja sokoni sitaweza kuingia. Na kumbuka market yetu inafanya kitu gani? Inafanya kubuy. So time frame gani ambayo naweza nikaitumia? Nitakuonyesha vizuri hapa. Okay, sasa baada ya kuwa imefunguka market yangu ilionyesha kwamba ina buy. Hapa sikuweza kupata entry, yes. Hakuna entry hapa ambayo niliweza kuipata moja kwa moja ikaniweka kwenye biashara. Labda tu ni deep down ili kuonyesha kwamba entry yangu nimeweza kuipata wapi. So baada ya journey yote mpaka kufika huku kwa Fibonacci retracement, kuna this point here, kuna hii point hapa ambayo kwa sasa hivi unaweza usione vizuri hapa. Hii point hapa ni kwenye 5 min, ni dakika 5, 5 minute time frame. Hapa inaonyesha kwamba market yangu ilipo push juu ikarudi na hii retracement hapa, alafu then ikaendelea. Sasa naomba nikuonyeshe vizuri uelewe ni nini ambacho kipo hapa. Hii ni time frame ya 5. Ngoja nikulete kwenye time frame ya 3 utaiona vizuri hapa. Kwenye time frame ya 3 ninachozungumza ndo hiki ambacho kinaweza kuonekana hapa. Unaweza kuona vizuri sasa hapa ya kwamba Market sasa ilivyofunguka imepush above na then ikarudi na namna hii, alafu then ikapush above. So nikidraw sasa Fibonacci retracement at this point, kuiona kwamba market yangu imeretrace mpaka wapi, naomba nikuonyeshe hapa. Market ili retrace mpaka kwenye hii point hapa 0.38. Unaona, ni draw vizuri nionyeshe hapa. Market imeretrace mpaka kwenye 0.38 this point here. Na ukiangalia sasa vizuri hapa sokoni, baada ya kuwa imeretrace market ilipush ikaendelea. So mimi nitasubiri another retracement ambayo itanisaidia sasa niweze kuingia sokoni. Siwezi nikaingia sokoni hivi hivi mpaka nimeweza kuziona retracement. So hii ilikuwa ni retracement ambayo imetokea hapa kwenye time frame. Sasa hii ni 3 minutes time frame. Ukiangalia vizuri ya kwamba kuna hizi hapa stick above and below. Iangalie hii candle ambayo ime close above hii stick. Unaona ilikuwa na hizi stick hapa. Hizi stick huko deep down utakuja kukuta ni candle ambazo zimekamilika. Unaona? Na hizo candle ambazo zimekamilika zitakuwa na retracement ambayo itanipa maelekezo ya mimi kujua vipi ambavyo unaweza kaingia kwenye biashara. Okay? And therefore sasa nitawezaje kuziona? Hii ni 3 minutes, nitashuka kwenye 1 minute. Kwenye 1 minute maana yake ni kwamba unaweza ukazitafuta ukashuka mpaka kwenye 2 minutes then ukaja 1 minute. Mimi naenda moja kwa moja 1 minute kwa sababu I expect na by experience ninajua ya kwamba huku ndipo ambapo huwa ninaweza nikazipata. Okay? Yeah, kwa experience nilionayo mpaka sasa kwenye biashara sokoni nina uhakika. So nini ambacho nilikuwa nakwambia ndo hiki sasa. Hizi zilionekana kama ni nini? Kama ni stick, badala yake inaonekana ni retracement. Sasa njoo nikuonyeshe ni retracement ya namna gani hapa. Angalia vizuri hii retracement, kumbuka hii ilikuwa ni ile first retracement ambayo tuliangalia kwenye 3 minutes ambayo ili move mpaka kwenye 0.3 ikapanda juu, ndio ikaonyesha zile stick ambazo nimekuchambulia pale. Na hivyo sasa baada ya hapo kuna another retracement hapa. Nimedraw Fibonacci ili nikuonyeshe jinsi ambavyo ningeingia sokoni na kupata faida. Kumbuka muda huu ambao ninaufanyia analysis ni muda wa saa wa kuanzia saa 12 alfajiri au asubuhi, unaona. Aha, so baada ya kuwa sasa market imeretrace tena, imeretrace mpaka wapi? Imeretrace mpaka this zone here. Unaweza kuangalia imeretrace mpaka kwenye 0.38 again, okay? So ninawezaje sasa naweza nikajiamini ya kwamba ninaweza nikaingia kwenye hii hapa sehemu kwa sababu imeretrace kwenye 0.38, position ambazo huwa zinatuonyesha kwamba lazima moja kwa moja ni biashara lazima itaendelea kuwa na trend ya kubuy. Na uzuri ni kwamba kwa kutumia Fibonacci unaweza ku break even, yani bila loss yoyote. Maana yake ni kwamba baada ya kuona imeretrace hapa nikaifind nikakuta tena imeretrace kwa 0.5, nikiingia this point, unaona, nitakuta trade yangu ita move moja kwa moja bila kuwa na loss, bila kuwa na loss kwa kui break even, kwa sababu kama iliingia break even, let's say stop loss is here, na imeingia hapa market yangu, unaona, maana yake kwamba ikapush above, unaona ilivyo push above, then candle zika close above here, this point here, mimi naweza nika break even this point, nikarudi tu nika break even this point, maana yake stop loss nikaipandisha kwenye faida, na baada ya hapo sitaweza kupata hasara daima. Okay, position ya nyingine sasa ya pili ambayo ningeweza kuingia nayo kwenye biashara, ngoja nisogeze kidogo ili nikuonyeshe position ya pili ambayo ningeweza kuingia nayo kwenye biashara hapa. Hizi line zisikuchanganye, ila angalia tu kwamba kuna namba huko na unazifuata hizi line huko. Okay? So position nyingine ambayo ningeweza kuingia nayo kwenye biashara hapa ni this one. Angalia baada ya kufunguka hapa na kuretrace, unaona imeretrace mpaka wapi? Kwenye this point. Angalia vizuri candle imeretrace mpaka wapi? Kwenye 0.618. Nitaingia kwenye biashara, stop loss nitaiweka above. Baada ya kuwa imetengeneza push, then zikaenda zika close above this one, okay, zime close above, moja kwa moja mimi na break even, maana yake naitengeneza stop loss yangu naileta mpaka somewhere above, Okay, yani maana yake ninaitoa kwenye hasara ninaleta mpaka kwenye faida somewhere above, na hiki ndicho ambacho kimeendelea kutokea baada ya kutengeneza candle closure above, ikafanya kama inarudi alafu then ikaondoka. Okay, can you see? So kwa nini nina break even na ku break even ni nini? Hii ni mafunzo mengine ambayo yanahitaji sasa tukae darasani vizuri ili kukueleza, lakini hapa nilikuwa nakuonyesha sasa jinsi ambavyo nimeingia sokoni, nimeachwa na soko kwenye validation, kulitafuta kwenye Fibonacci retracement, ninaweza nikalipataje? Hivi ndivyo ambavyo tunaweza tukajifunza. Ukiwa na maarifa mengi ndivyo ambavyo inakusaidia sokoni kuweza kupata faida kwa muda ambao haukubani sana. Maana yake ni kwamba hutokaa ukalisubiri soko, unaweza kuingia na kwa muda fixed na ukapata faida. Ilikuwa ni saa 12, hii jana ni ya saa 12. Ukiangalia hapa ni kwamba ni saa 12, saa 1, saa 2 unatoka sokoni ukiwa na faida tu nzuri, okay? Na sometimes unaweza uka break even ukaiacha market ikaendelea ukiwa na faida nzuri kulingana na lot size ambayo umetumia. Kujua tena lot size, hilo ni darasa lingine ambalo nahitaji tukae vizuri kufundishana. So jana ndio hii ambayo inaendelea mpaka huko ambako tunaona soko linaendelea. Kwenye masaa 4 hakuna uwezo wa kuweza kuiona entry kupitia invalidation, lakini kwenye Fibonacci retracement tumeweza kuiona entry kwa sababu ya vile ambavyo tuna analyze market. Kumbuka retracement ambazo mimi nakuonyesha ni retracement ambazo ni pure retracement. Nikizungumza pure retracement na yenyewe pia ni darasa lingine, lakini kuelewa tu jinsi ambavyo ukiwa unafuatilia video moja nyingine na kadiri ya muda unavyoenda, moja kwa moja utakuwa una gain maarifa day to day, day to day, na itakusaidia sana. Have a good time my friend.